Nami Ng'endo Angela hapa nchini Kenya kwa mjadala wa BBC Global Questions. Tuko katika ukumbi wa sherehe za utamaduni wa Bomas mjini Nairobi. Tunajadili maana ya usawa kwa wanawake wa Afrika. Wanajopo wetu ni mashuhuri, watajibu maswali yako magumu kutoka kwa watakaohudhuria mjadala huu, pamoja na wale wanaotuma maswali yao kwenye mtandao wa kijamii wa BBC, Facebook ya BBC Swahili. Yote haya ni katika BBC Swahili. Wanajopo wetu hii leo nataka ni wakaribishe, ni pamoja na Hafsa Mosi katika upande wangu wa kulia. Huyu ni mbunge katika Bunge la Afrika Mashariki, vile vile ni mwenyekiti wa jopo la wanawake wa bunge katika bunge hilo. Betty Masanja ni mwanasheria kutoka Tanzania na vile vile ni mwanasaikolojia na atatetea maslahi ya kijamii. James Kimonyo, huyu ni balozi wa Rwanda nchini Kenya. Na upande wangu wa kushoto pale ninaye mwanadada Mercy Kitomari. Mercy ni mjasiriamali kutoka Tanzania. Tuwakaribishe wanajopo wetu. Nataka kupata swali la kwanza kutoka kwa Ogova Ondego. Yuko wapi bwana Ogova? Nampata, yuko pande hii ya kushoto. Uliza swali lako.
Okay, swali langu ni juu ya kuendelea kuwainua na kuwezesha wanawake kiasi kwamba hatufanyi jambo hilo kwa wanaume, na hawa wanawake ambao wanainuliwa inafaa waweze kuhusiana na kuolewa na wanaume ambao hawajawahi kuinuliwa. Kwa hivyo unapata kwamba kuna shida fulani ambazo zinatokana na mwanamke ambaye ameinuliwa akainuliwa juu zaidi na mwanamume yule ambaye alikuwa pale chini na angali chini. Sasa wataweza namna gani kuelewana?
Asante sana, na kabla tujapata jibu, naona swali hilo la Ogova pia limevutia katika mtandao wa Facebook, na Treza Bams huyu anatufuatilia kutoka Dallas ni Marekani, anasema kwa nini wanawake wanataka kuwa kama wanaume? Huu ni usawa gani? Na kuna huyu mwingine anasema mimi hata naona wanapoinuliwa sana wengi wao hata hawana heshima kwa wanaume. Sijui kama ningetaka mniambie kwamba mwanamke anapowezeshwa ama kuinuliwa ni kwamba anaanza kuwa na kiburi. Naomba huyu mama aelezee, manake naona anakataa kabisa kwamba mama aliyewezeshwa anaweza kuwa mama wa heshima.
Kwa majina naitwa Beatrice Zakoth, na sijaona ule mwanamke ameinuliwa. Ukisomesha mama umesomesha jamii. Tumeona mbele zetu panel, unaona wamama, na huyu mama akikoko na kipande anaweza kwenda kukopa, akakopa, akauza mboga zake, akauza nguo zake, akalea jamii. Sioni kwa sababu gani mwanaume anaogopa. Huyu mwanaume anaweza kuwa mgonjwa, ana ugonjwa hapa, huyu bibi akamchukua kwa ile gari akamwendesha akapeleka hospitali na akaweza kuelezea daktari vile huyu mzee amegonjeka. Mwanamke ni lazima apatiwe nguvu, lazima aelimishwe na lazima aheshimiwe kwa jamii.
Nani mwingine? Naona pande ile kabla ya kuja kwa jopo, mama nitakupa nafasi.
Baba wanasema ni kichwa, kichwa na mama ni shingo, lakini mama akipata yeye anashughulika paka kwa bwana yake, na bwana akipata anashughulika opposite, sio anakuja direct kwa bibi yake. Utapata mama ana uchungu ya watoto wake zaidi ya sana. Mama anafanya biashara yake, mama anashughulika kutafutia huyu mwanaume chakula kiwa hana kazi. Mama anaweza kutafuta vile mtoto wake anaenda hospitali kama bwana hana pesa.
Asante, asante. Nimepata hoja yako na naona tuelekeze swali hilo kwa wanajopo. Betty, manake wewe ni mwanaharakati wa masuala ya jinsia ama ya kijamii, ni kwamba wanawake wanapopelekwa shuleni anapata gari, anawa na kiburi kwamba sasa utaniambia nini wewe?
Wanaume ambao wamekutana na wanawake ambao wamepelekwa shule, kuna baadhi yao wanakuwa hawajiamini. Wanaume wa Kiafrika, naomba mjiamini.
Ukikutana na mwanamke aliyeenda shule anakusaidia kuinua jamii yako. Wakina mama hapa, hata angekuwa na shilingi 50 ndani ya nyumba hakuna chakula, ataenda kutoa akiba yake. Kwa nini usijidai una mwanamke ambaye anakusaidia? Wanaume mjiamini, na wanaume muwasaidie wanawake waliosoma na wasiosoma. Na wanawake wenzangu wa Afrika, naomba niwaambie, naamini kila mwanamke hapa ana simu siku hizi mkononi. Ambao hamjaenda shule, tumia hiyo simu kwa kujiendeleza. Usianze mambo ya kuulizana fashion leo imeingia hii, leo imeingia nini. Someni, mjielimishe, tulingane na wanaume kiakili, sio bila kutumia busara. Tutumie busara, tufanye mambo ya maendeleo, tuendeleze jamii zetu na sisi wenyewe, na tusiwaogope hawa wanaume kwa vitisho eti mimi ni mwanaume, kwa sababu mfumo dume bado unatawala sana ndani ya majumba. Usione watu wamependeza hapa, kuna watu labda jana usiku kuamkia leo wamecharazwa bakora.
Na tutakuja kwako Bwana Balozi, Mheshimiwa Balozi, ni kwamba wanaume hamjiamini kwamba mwanamke anapopewa nguvu sana mnakuwa na uoga. Mama we.
Mimi nadhani labda niseme hivi. Swala la tabia ya majivuno na dharau ni tabia ya mtu awe amesoma au hakusoma. Kuna wanawake wazuri sana waliosoma, wana heshima zao kutokana na walivyolelewa na wazazi wao. Kuna ambao hawakusoma wanaleta tabu huko vijijini kwa sababu ya tabia. Nataka nitoe mfano wa familia yangu. Nilioa mwaka 95, nilikuwa nimemaliza university na degree. Mke wangu alikuwa amemaliza high school. Tukapata watoto, tukawalea. Baadaye akaenda kusoma chuo kikuu cha Maryland, America.
Ukamkubalia.
Nikamkubalia akaenda kusoma chuo kikuu cha Maryland,
Sasa ukaachwa na watoto wewe.
America. Tulikuwa pamoja lakini nilikuwa nasoma. Nataka kuambia kwamba baada ya kusoma amepata degree yake chuo kikuu cha Maryland, America. Kilichotokea kwenye familia ni kuendelea zaidi, kwa sababu mwenzangu amepata elimu, badala ya kumfanya anidharau, amechangia katika kuendeleza familia yetu. Kwa hiyo sio kwamba mtu akisoma anakuja kuwa tatizo.
Nataka kusikia sauti ya mwanaume mmoja ambaye anaweza kubali kabisa kumpa mkewe elimu hata kuzidi yeye. Asante ndugu yangu, yuko hapa mbele, naomba apewe kipaza sauti baba.
Mimi ni Michael Wambete, mimi natoka Uganda, kwetu ni Uganda, na mimi ni jirani wake. Mimi nimeoa bibi ako na degree 3, na mimi mwenyewe niko na karibu hapo tu, unaona?
Na ungekubali uwe na digrii moja nawe na mbili?
Na sione ubaya wowote. Ameniinua zaidi, najivunia, hata saa ingine natembea kama ambao dunia ni yangu.
Naomba sauti nyingine ya mwanaume, manake hiki kikao ni chetu. Huyu aliyeko na sheti ya njano hapa.
Okay, mimi naitwa Joshua Basilwango, natoka Congo. Swali kubwa hapo naona ni shida ni kama mwanamke amewezeshwa sana na mwanamume bado hajawezeshwa, ndio kunakuwa shida. Mwanaume anajifikiria, anakuwa na ile, si kusema mwanamke ana madharau, lakini yeye ndiye anafikiria ya kuwa mwanamke anamdharau.
Asanti sana.
Ndio maana naweza kusema ni vizuri sana wakati mwanamke anawezeshwa, mwanaume pia asiwachwe nyuma.
Labda tu Mheshimiwa Hafsa, manake umetoka wewe ni mwanamke ambaye umewezeshwa kufikia kiwango cha kuwa kiongozi, si kiongozi huyu. Hili swala unalipata katika jamii.
Kwanza niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu anapowaumba mwanaume na mwanamke anawaumba tofauti, lakini haki zao wote wana haki aina moja, kwa sababu unavyozaa watoto, mtoto wa kiume na wa kike, wote wana haki wapewe elimu, wapewe huduma za afya, wachukuliwe aina moja, namna moja. Kwa hivyo naona kwa msingi matatizo yanaanzia kwenye familia, kwamba sisi tunakuwa kwenye mazingira, chakula kikiletwa mezani wanakula kwanza wanaume, Wanawake wanakula baadaye. Kwa hivyo inaanza katika, yani kwenye level ya familia. Halafu kuna mila nyingine ambazo zinamfanya mwanamke aonekane kama ni mdhalilifu. Yani sijui kwa Kiingereza naweza kusema second class citizen.
Daraja la pili.
Daraja la pili. Kwa hiyo inaanzia hapo. Sasa kwa sasa hivi dunia imebadilika. Mabadiliko ambayo yametokea yanamfanya mwanamke apewe, awezeshwe. Sasa siwezi kusema kwamba ni wanaume peke yao ambao wana majukumu katika swala hilo. Nafikiri kuna wanawake pia. Kuna wanaume ambao hawajiamini, wanaona kwamba mwanamke akiwa amewezeshwa hafai kuwa mwanamke, manake atakuwa na jeuri. Yaani wanakuwa tu kiakili wanakuwa hivyo. Lakini kuna wanawake wengine wakiwezeshwa, siwezi kusema kwamba wanawake wote wana tabia nzuri wakiwezeshwa. Anakuwa anasema yeye mume akimwomba kikombe cha chai anasema huwezi kwenda kuchukua chai mwenyewe. Sisi ni wanawake tulivyoumbwa, lazima kuna majukumu, wewe mwanamke kama kiongozi na wewe mwanamke kama mwanamke. Mimi kabla ya kuwa mbunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki nilikuwa waziri miaka mingi tu, si midogo. Lakini nataka kusema kwamba ukiwezeshwa, kubali kwamba una majukumu ya kuwa mwanamke na una majukumu ya kuwa kiongozi. Kwa hivyo nadhani tusiwalalii wanaume kwamba wao peke yao ndio wana majukumu, ila sisi wote tuna majukumu.
Labda asanti. Masi hapa ni kijana aliyewezeshwa msichana, labda tu angetuambia, manake Masi unajiweza. Unapokutana nao na kuambia mimi nimejiweza kibiashara, wanakuonaje?
Mi labda naomba niseme kwamba mimi katika jamii ni mfano halisi wa mwanamke anayepitia ile usemi kwamba katika jamii wewe mwanamke unaonekana kwamba hufai kuwa na mwanaume wa kawaida wa Kitanzania. Kwa hiyo nakuwa natengwa na jamii kwa sababu naonekana kwamba ni mtu ambaye nasukuma sana mipaka ya kitu gani nachokifikia. Hata kiasi kwamba kuna saa ingine mzazi wangu mwenyewe anathubutu kuniambia kwamba punguza kidogo, hii article yako iliandikwa hapa kwenye gazeti inaonekana mwanaume atashindwa kukuapproach. Lakini namwambia yule ambaye anashindwa kuniapproach ni mwanaume ambaye hajiamini. Mimi tayari ni chanzo cha kumuonyesha kwamba kuna maisha bora huko mbele tunapoenda. Ukiwa na mimi tunaweza wote. Mimi mwenyewe siwezi. Ndoto yangu ni kubwa. Sawa, ndoto yangu mimi natamani biashara yangu ipatikane Afrika yote. Kama mwanamke siwezi mwenyewe, lakini mwanaume mzuri wa kunisupport mimi kwenda mbele nitafika mbali. Sasa hatakiwi awe mwanaume ambaye ni lele mama. Siwezi kuchukua mtu mzembe. Huwezi ukaja kwangu ujiamini alafu nikukubali. Lazima uwe mwanaume wa kujiamini na unajua kwamba huyu mwanamke ni tough. Kwa hiyo unakuwa tough mara mbili yangu.
Asanti sana. Mumesikia ndugu zangu wanaume kwamba msiogope hawa kina Masi, kwamba ako na pesa, kwamba anajua kwamba ana majukumu kama mke wako, kama mama watoto. Kwa hivyo msiwaogope tena. Tunakubaliana nanyi ndugu zangu. Asante sana. Naona sasa tuelekee katika masuala haya ya wanawake na uwakilishi, hasa masuala ya madaraka. Swali lako Georgina Nyambura.
Si swali hasa, ni ile experience nilipata wakati nilikuwa nasimama ubunge 1997 na 2008. Ilikuwa ni shida, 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 kwa sababu area yetu Embakasi ni ile hotspot violence. Kwa hivyo haikuwa rahisi kwa kina mama kusimama area hiyo, na tulikuwa kina mama watatu peke yao, na hakuna hata mmoja angepata kiti kwa sababu hiyo ground ilikuwa mbaya. Unaulizwa kama una pesa. Ya pili, umepewa ruhusa na bwana yako. Ya tatu, wewe utakuwa bibi wa aina gani kama unaenda nje kupigania kiti cha ubunge na wewe ni bibi, na watoto watakuwa wanapikiwa na nani? Haya yalikuwa ni maswali ambayo ni magumu sana hata kumwambia bwanangu juu ya vile ambavyo nitashika hizo nini zote.
Na niwe bibi mzuri. Siku ingine hata nikafukuzwa na nikapigwa vita kali sana kwa sababu sitii sheria za Bwana.
Kuna mwingine ambaye anachangia swala hili la wanawake na asanti mamangu uliyoko hapa mbele na siasa kabla ya kuja kwa wanajopo.
Kwa majina ni Dina Awuor Agai na mimi ni mwanaharakati. Dina Awuor Agai na mimi ni mwanaharakati na pia mwanasiasa hapa Kenya. Hiyo uchaguzi iliyopita niliweza kusimama na experience yangu ilikuwa tofauti kwa sababu mimi mume wangu alisimama na mimi, hata tulienda tukiweka posters, tulienda na yeye. Yeye alikuwa anabeba flyers anapatiana, na alinisupport sana. Hata saa zile nilikuwa naenda nje na campaign na napata changamoto kama hizo ameongelelea, nikirudi nyumbani nikilia, ananiambia lazima uwe na nguvu.
Nchi moja ambayo imeweza kufanikisha uwakilishi wa wanawake hasa katika nyadhifa za madaraka ni nchi ya Rwanda. Tunaye balozi hapa. Tuelezee Rwanda imewezaje kufanikiwa kiasi kwamba wabunge wanawake katika bunge la Rwanda sio wale ambao wametengewa wanawake ni asilimia 64. 64, kumaanisha wanawake katika hiyo nchi katika bunge ni wengi kuwashinda wanaume.
Asante sana Angela. Kwa mujibu wa katiba ya Rwanda ya 2003 inasema kwamba hata katika ibara zake za mwanzo na vifungu mbalimbali vinawapa haki wanawake sawa na wanaume. Lakini tuliposema kwamba tuweke asilimia 30 kwenye bunge, ilitokana na fikira ya kwamba inabidi tuondoe, kutokana na matatizo ambayo yalitokea katika nchi yetu, tuondoe aina zote za ubaguzi, ikiwa na kuondosha zile sheria kandamizi ambazo zinawanyima fursa wanawake kushiriki katika maendeleo ya nchi yao. Tulianza na asilimia 30, uchaguzi wa kwanza tukapata 46, uchaguzi wa 2008 ikawa 56, 2013 ikawa 64. Na hizi namba zilikuwa zinaongezeka sio kwa sababu tulikuwa tunaongeza kwa nguvu au utashi wa serikali, ni kwamba ile awamu ya kwanza wanawake walionyesha kufanya kazi nzuri sana ya mwaka 2003. Watu ndio wakashtuka wakasema, oh, sasa uchaguzi unaofuata wa 2008 wanawake sasa wakawa wanaenda wenyewe hata bila kutumia kile kifungu ambacho kwenye katiba, wakawa asilimia 56. Hii ya juzi nadhani wanaume walianza kuogopa kidogo kwa sababu ilifikia 64%.
Ni imani ambayo jamii imepata.
Ni imani ambayo na umeonyesha kwamba wanaweza kufanya kazi kama wanaume. Kwa hiyo ni mazingira ya sheria ambayo yanaruhusu wanawake kushiriki, lakini kuna kitu muhimu ambacho inabidi tuzungumze katika hiki kipindi. Unapotunga sheria, unaposaini mikataba ya kimataifa, ukiachia hapo ukaweka kwenye kabati, usitegemee kwamba mambo yatabadilika. Inatakiwa kuwafundisha na kuhamasisha wananchi kuona kwamba watoto wa kike, akina mama ni sawa na wanaume, na wote wanaweza wakafanya kazi pamoja ili kuendeleza jamii zetu.
Asante. Na Mheshimiwa Hafsa, huyu ni mbunge, ameshawahi kuwa pia waziri. Ikiwa kuna mtu yeyote ana swali kuhusiana na swala hili la wanawake na uongozi, naomba unyanyue mkono wako. Baba, nakuona pale baba, nimekupata. Naomba usimame na utaje jina lako baba pale.
Mimi naitwa Michael Mburu Gathenge. Mimi ni Mkenya. Swali ambaye ninauliza wanawake, tunapokuja kuongea juu ya wanawake, ni kwa nini hawajiamini?
Ni kwamba Mheshimiwa Hafsa, wanawake hawajiamini. Unakuta kwamba kuna ushindani kwa sababu kando na vile viti, kwa mfano nchi ya Kenya kuna vile viti, hata Uganda vipo viti maalum vya wanawake, hata Rwanda vipo. Kando na kutetea vile viti tukiwa wanawake kwa wanawake, tunaogopa sana. Kwa mfano nchi ya Kenya kunaye gavana hata mmoja mwanamama, kunaye seneta hata mmoja, kando na wale ambao wameteuliwa. Sasa utasemaje kuhusiana na hilo Mheshimiwa Hafsa?
Kwanza naomba nipongeze serikali ya Rwanda.
Kwamba baada ya matatizo nchi ya Rwanda iliyoyapitia ni kutokana na kuwawezesha wanawake pamoja na mambo mengine ndiyo yamechangia kuona Rwanda sasa ya leo imebadilika, imekuwa na sura mpya kabisa. Hii moja. La pili, mimi nafikiri kuna mambo mengine ambayo lazima tuyaangalie. Uongozi, leadership. Kwa nini Rwanda wamefanikiwa na nchi nyingine? Hata Burundi pia tunajaribu kuwawezesha wanawake, lakini kuna suala la leadership, uongozi, kwamba uongozi unawaelimisha watoto wa kike wakaona kwamba wao pia wanaweza kufika mbali. Nafikiri ni muhimu sana. Hapo ndipo mtu anaanza kujiamini, anasema kumbe na mimi ninaweza, kwamba ninaweza kusimama kama mbunge nikapasi, ninaweza kusimama kama senator, ninaweza kusimama kama governor nikapita. Kwa hiyo nadhani kuna hili swala la leadership ambalo ni muhimu sana, kwamba kama hakuna utashi wa kisiasa ambayo tunaweza kusema political will, hatuwezi kufanikiwa katika swala hili.
Asante. Na nchi yako Beti, Tanzania ndio imemaliza, imetoka katika uchaguzi mkuu. Kulikuwa na wanawake ambao walijitosa ulingoni kuchaguliwa nyadhifa, lakini pia kuna ni masuala hili lilijitokeza.
Wanawake walishiriki. Imekuwa ni bahati nzuri, nimehamasika. Mimi mwenyewe nilikuwa ni msimamizi au mwangalizi wa uchaguzi. Kwa hiyo nilikuwa kwenye moja ya jimbo mkoa wa Mara, lakini nilikuwa eneo la Serengeti. Nimeshuhudia jinsi ambavyo kwa nchi kwanza, overall nchi kama nchi, kumekuwa na hamasa kubwa ya wanawake kuomba nafasi mbalimbali, japokuwa wamepitia changamoto mbalimbali zimeshatajwa hapa. Wameombwa rushwa za ngono, wamefukuzwa majumbani, wamezomewa majukwaani. Mkoa niliokuweko ni mkoa wa Mara ambao ni jirani na Kenya. Wakuria wanasema wao kama wanaume hawawezi wakaongozwa na wanawake hata siku moja. Mfumo dume bado unatawala, sio Afrika tu, duniani.
Ndio.
Unaweza ukafahamu Ujerumani wanawake wameanza kupiga kura kwa mara ya kwanza mwaka 1971 na walikuwa wamezuiliwa kabisa kwamba mwanamke hana haki ya kupiga kura. Ujerumani ni nchi ambayo inaongoza uchumi duniani leo na ni nchi iliyoendelea. Na unakuta nyadhifa nyingi wanaume wanakuwa wanajiweka huko, na kwa sababu wako kwenye vyombo vya kufanya maamuzi, wanawake tumekaa huku nyuma tunajiweka nyuma, basi kila kitu wanaamua jinsi wanavyotaka. Na ndio maana nasema wanawake wa Kiafrika, uwe umesoma darasani, una degree, hauna degree, tutoke wote tusimame tudai haki za binadamu. Mnanisikia?
Naona masuala haya ya uongozi, lakini yote mshikamano wake si ni utamaduni, mila na utamaduni. Hebu tupate swali la mila na utamaduni kutoka kwako Mohamed Abdullahi.
Mizani gani mnaweza kuja kuitumia kuona kwamba tuko bado Waafrika na hatushinikizwi sana na mila za kigeni ambazo nyingine ni chafu sana?
Kidogo nisikubaliane na Mzee Abdullahi kwamba ni kweli kuna shinikizo kutoka nchi za magharibi katika masuala mbalimbali, lakini katika swala hili ambalo tunazungumza la usawa wa jinsia, mfano wa Rwanda, sera tulizopitisha na sheria tulizopitisha tulizipitisha baada ya kutafakari matatizo ambayo yanaendana na ubaguzi wa aina mbalimbali, ikiwa na hili swala la usawa wa jinsia. Kwa hiyo sheria zilizopitishwa ni wananchi wa Rwanda na wabunge wao walizipitisha bila kushinikizwa na mtu yeyote.
Mila ya kuwakeketa wasichana. Sijui ni kwa nini tunaendelea kuwakeketa wasichana, kuwaoza mapema na tunasababisha mimba za mapema. Ningetaka tu hoja mbili tatu ni kwa nini hili limeshindikana.
Asante sana. Kwa majina mimi ni Mariam. Mimi ni Mkenya Msomali. Sisi tunakeketa wasichana na kwa ukiangalia kwa 100% ni 98, 97. Kwa hivyo ni wengi wengi, wanawake wengi wanakeketwa katika hiyo jamii. Labda ni msichana wangu na wale wengine ambao watakuja nyuma ndio hawatakeketwa. Nadhani tunapenda kujificha kwenye mila.
Watu wanatoa excuse ya mila. Kama kuna mila ambayo ingekuwa inakata kidole hichi kidogo cha mtu, hakuna mtu angekaa chini kukubali hiyo mila iendelee.
Kuna utamaduni mwingine yani ni mbaya kwa kweli. Angela amesema swala la ukeketaji. Halafu la ajabu, hata wanawake wakati mwingine ukiwatetea wao wanakataa, wanasema wanataka kuendelea na hiyo tabia. Kwa hiyo inatokana sasa na masuala ya kuelimisha wananchi. Kuna masuala ya ndoa za kulazimisha. Kuna masuala mume wako amefariki, bahati mbaya unalazimika kuolewa na mtu mwingine ambaye haumtaki, lakini wa hiyo familia. Yaani kwa kweli kuna masuala mengi ambayo lazima tuyaangalie. Yale mazuri tuyafuate, lakini yale mabaya sioni kwa nini tutayafuata.
Kuna mama mwingine nafikiri anatoka pia katika jamii ambayo inafuata mila hii ya kuwakeketa wasichana. Naomba usimame na useme jina lako.
Kwa majina naitwa Sento Pertet, natoka Kajiado County. Jambo hili la ukeketaji ya wanawake nadhani limepitwa na wakati, kwa sababu wakati huu wasichana wanafaa, ikifika ile age ya kukeketa, wanafaa waanze kufunzwa mafunzo ya uongozi, mafunzo ya economic empowerment, si eti mambo eti ya ukeketaji.
Naitwa Jacqueline Coin kutoka Kajiado County. Nyanya yangu amekeketwa, mama yangu amekeketwa, mimi nimekeketwa, na labda watoto wangu labda watapitia. Kuna jambo moja ambalo Wakenya hatupendi kuangalia. Ukeketaji ni utamaduni, na ni utamaduni ambao ni rite of passage. Sijui tutahitaje kwa Kiswahili kwamba ni sherehe kubwa, it is a milestone kwa maisha ya mtoto msichana, kwamba katika ndio ufike hicho kiwango, kuna mafundisho ambayo umepitia. Hiyo inakuwaga ni graduation.
Unaunga mkono ukeketaji mama?
Naunga mkono ukeketaji, lakini si lazima kwamba mtu akatwe.
Mama, sikubaliani na wewe, yani itakubidi uchukue miaka 38 kunishawishi hiyo, kwa sababu wewe uliokeketwa na mimi ambaye sijakeketwa, mimi mbona nimezaa? Mimi nimezaa na natongozwa kila siku, mwanamke mimi hivyo. Na hapa niko najipanga, natafuta mtoto wa kike. Wewe una tofauti gani? Kwa hiyo ina maana kumbe kukeketwa sio kigezo ambacho kitamfanya mwanamke akose uwanawake wake. Na ndio maana sisi Tanzania kwenye kabila la Wamasai kuna shule imeanzishwa ya watoto ambao unapofikia huo muda aliosema, kuna muda wanaujua, wale watoto wanakimbia majumbani kwao, wanahama, wanahamia shuleni. Sisi Tanzania tunasema hapana, hapana ya kwanza mpaka milioni 8 hapana.
Na naona msichana mdogo hapa, simama.
Kwa majina ni Hana Mbugwa. Mi ni mwanafunzi wa masuala ya kijinsia. Kuna wale watasema ati kwa sababu mtu amefikisha miaka 18 akona ile haki ya kufanya jambo hili, lakini mtu huyu tuangalie wa upande mwingine, hatafanya jambo hili kwa kupenda kwake, lakini ni kwa sababu ameshurutishwa na jamii, ameshurutishwa na jamii kwa sababu hatakubalika katika jamii. Kwa hivyo wale wanashikilia mila na tamaduni hizi ni kwa sababu ya kushurutishwa kwa jamii, si wengine, si kwa hiari yao.
Asanti. Ningetaka tu kuuliza ndugu zangu ikiwa ungetaka mwanamke ambaye amekeketwa ama asiyekeketwa. Ningetaka tu ndugu mmoja mwanaume aniambie tu chaguo lake. Sima, asanti.
Kwa majina naitwa Kevin Shiluli. Mie mwenyewe napendelea mtu kufuata mila na tamaduni za kwao. Hata nikipata yule aliyekeketwa, mie napendelea jinsi alivyo na kule kukeketwa kwake na mila zake.
Napata baba mwingine ambaye hajazungumza kuhusiana na swala hili.
Jina mimi naitwa Henry Kamunde. Kamwe sikubaliani na ukeketaji. Pili, ni rahisi sana ukiwa hapa Nairobi kusema kwamba ukeketaji ukomeshwe. Lakini nenda mahali, nenda vijijini, tuseme kama kule Narok, uanze kuzungumza na wale wasichana walio darasa la 7, wanakuambia mimi nangoja siku yangu. Mamaye hajawahi kusikia mtu mwingine akisema kwamba ukeketaji ni mbaya. Wewe unayetoka hapa Nairobi kwenda kumwambia kwamba ukeketaji ni mbaya, unaonekana kwamba kwani wewe umetoka wapi, kwenye ulimwengu gani?
Tukiwa hapa Nairobi tunasema kwamba ukeketaji ukomeshwe, lakini ukiwa kule vijijini hawajai kusikia kwamba ukeketaji ni mbaya. Wajua kwamba kama mwanamke hajakeketwa huyo ni mchafu, hatazaa vizuri, hatapata mtu wa kumuoa. Kwa hivyo wao wanajua kwamba ukeketaji ni mzuri. Hatuna sera za kupigana na ukeketaji haswa nchini Kenya.
Unaweza kukeketa msichana wako wewe?
Mimi kamwe siwezi.
Asanti sana. Naona manake ni swala ambalo linazua hoja, msisimko. Naona tuendelee na masuala mengine kuhusiana na mirathi. Violet Judith, uko na swali kuhusiana na masuala ya mirathi.
Mimi ni Violet Jude. Swala langu ilikuwa mambo ya urithi kwa mama wa Afrika, hasa hapa kwetu Kenya. Kurithi shamba imeleta shida na ni ya kizungumkuti, sababu hata watu wengine wameuliwa sababu ya mashamba, na haswa mama aweza karithi shamba, na kama hujaolewa pia, kama bado uko kwa boma yenyu, kuna jamii zingine mpaka hata kaburi hawezi wakakutengea, unapelekwa makaburini.
Unaposema swala la usawa wa binadamu, mimi hapa ukishasema hivyo siangalii mwanamke au mwanamume. Tulivyotunga sheria ya mwaka 99 ya ndoa na ya mwaka 2013 ya umilikaji wa ardhi, ilikuwa wazi kwamba wanawake, watoto wa kike wana haki sawa na wanaume kumiliki ardhi na mali zote kwenye familia, au ameolewa au hajaolewa. Ilieleweke vizuri ni kwamba sasa hivi watoto wangu wa kiume na wa kike wana haki sawa kwenye mali zangu. Dada yangu alikoolewa huko, sio mashemeji au wajomba mume wake watakuja kumwambia toka. Mimi hati ya nyumba yangu sasa hivi ukiisoma unasoma number 1 James Kimonyo, number 2 Maria, 50% 50%. Sheria inasema kwamba tunamiliki 50-50 na watoto wetu vivyo hivyo. Kwa dada yangu alikoolewa huko, sitategemea siku moja kwamba afukuzwe tu aje hivi hivi kwa sababu mashemeji zake hawamtaki. Anafunga ndoa na sheria inakuwa clear, inakuwa inaeleweka kwamba ana haki sawa na mwanamume. Ni swala la sheria, na sheria zikitungwa ni swala la utekelezaji.
Asanti. Labda Masi, manake wewe ni chipukizi na ikiwa na samahani, sitaki kusema hivyo ndivyo itakavyokuwa. Endapo siku moja utakuja upate kwamba haujaolewa, utakuwa na haki ya angalau kugawiwa kipande cha ardhi na babako, inakubalika?
Sasa yani mimi ni kesi ya tofauti kabisa, yani ni ngumu kwa sababu mimi ni mtoto kwa mama, sijakulia kwa baba. Kwa hiyo hata kwa mama yenyewe toka zamani nimeshakataliwa na nalijua hilo. Kinachonisukuma niwe mjasiriamali kujitafutia cha kwangu, imefanywa very clear kwetu, sina changu pale. Mamangu akifa basi na mimi nichanganye miguu. Kwa hiyo ndio maana hata kama nikiambiwa kwamba utapewa tu, kichwani kwangu najua hii sio ya kwangu. Kwa hiyo mimi napambana kujitafutia.
Namuona baba hapa aliye asanti, simama na useme jina.
Asante sana. Kwa majina ni mimi ni mchungaji Jean Paul Bimenyimana, natoka nchi ya Burundi. Kwa ajili ya urithi, shamba ama mambo mengine, kwa kweli watoto wote wana haki sawa, iwe wa kiume ama wa kike. Ila kulingana na huyu mjadala na vile hata walivyokuwa wakitueleza vizuri sana, nafikiri ni vyema watoto wa kike pamoja na wa kiume sawasawa wapewe mafunzo, waingie shuleni, wapate shamba kichwani. Hilo ndilo shamba muhimu ambalo mtu atakuwa amerithi, anaweza kulitumia popote amefika. Nafikiri hilo ndio changio langu.
Masi, labda nikirejea kwako, unadhani ni sawa hapa kwamba jamii inanyima mtoto wa kike haki ya kurithi?
Hapana, sio sawa, sio sawa kabisa, sio sawa kabisa, kwa sababu kila mtoto aliyozaliwa kwenye familia ana haki sawa. Kwa nini awe au kwa nini mwanaume yeye apewe alafu mwanamke atengwe? Kwa sababu wewe sio wewe unayopangilia vitu vitakavyotokea kwenye maisha yanavyoenda. Kwa hiyo wewe pale unapotengwa, Na unakuwa kabisa na ile notion kwamba kwetu mimi tayari nimeshakataliwa. Wewe unavokuwa tayari umeshajijengea kichwani kwetu mimi a a. Kwa hiyo unakuwa unahangaika unajitafutia mwenyewe, lakini pia inakutenga mbali na familia yako na jamii yako. Kwa hiyo wanakosa wao, lakini sio haki, na kila mtoto wa kike na wa kiume wote ni sawa.
Nataka kuona wanaokubaliana kwamba mwanamke hata awe ameolewa ambaye hajaolewa na haki ya kumiliki ardhi ya. Naona wababa hamtaki kabisa. Manake sioni mikono yenu baba.
Wewe hujanyosha juu kabisa.
Hawataki kabisa.
Hamtaki kabisa mabinti wenu wakapata, hawataki.
Mimi nimeelewa na mama na akanifunza vile naweza heshimu mwanamke, but kuna vitu zingine mnasema mambo ya kurithi, hiyo sikubaliani na nyinyi kabisa. Hiyo siwezi kubaliana na mtu hata kidogo, sababu hakuna vile. Mimi napeana example na kwetu nyumbani, dada yangu alitoka kwa bwanake na madharau, akuje kwetu ndivyo arithi shamba yetu. That cannot happen.
Asanti, nimesikia lako. Kuna huyu mama namuona hapa anataka kuchangia swala hilo la mirathi.
Asante, naitwa Felista. Msichana na kijana, hakuna aliyezaliwa na siku 3 na yule mwingine na miezi 9. Sote tulibebwa usawa tumboni. Kwa hivyo mimi najua hata nyumbani nimefurahia sana because hiyo ni kitu ninapitia, hiyo dhuluma ninapitia dakika hii ya kuambiwa mimi na dada zangu hatuwezi kurithi mali ya wazazi wangu, na mimi nimejikakamua kama vile dada yetu ametueleza hapa. Nimefurahia, unajishikanisha hivi, unajipa moyo. Niliwaambia katiba nimeisoma, najua haki yangu, najua the right of gender equality. Kwa hivyo mimi na hakika yule ako hapa na amenyimwa, kuna sheria.
Ningetaka baba mmoja ambaye anaona sio haki kumpa mwanawe wa kike ardhi kisha olewe akarithi mali ya mume wake. Sasa anaona kama kuna uonevu fulani. Nataka maoni moja ya mzee. Asante, nitachukua. Simama.
Kwa majina naitwa Samson Kumenda, Kenya. Nataka kuongea ukweli. Kwa kusema kweli, hii urithi tukipatia wasichana shamba, hiyo ni kuwachanganya, kwa sababu huwezi kuwa umeolewa unasimama mahali umeolewa na kwenu, kwa sababu ukisimama hivyo, hii maneno mlikuwa mnasema ati wanawake wanafaa kuwajibika, italeta shida. Ile kitu kinaleta watu kuuawa saa hii ni maneno tunaongea.
Ni kweli anavyosema yule baba, ni kweli washiriki.
Kwa hivyo hata hii mambo ya prostitution mnaona hapa town inaletwa kwa sababu mama anasema hata leo huyu mzee akinifukuza na watoto 20 nitaenda kwetu niko na sha. Wakasiwe kamba ndio wajipanga hata kusaa, kwa sababu wategemee mahali wanafanya nini. Hiyo tu. Asante sana.
Kwa majina naitwa Michael. Mimi sikubaliane na mzee huyo, na mimi ni mzee na nimeoa, niko na vijana na wasichana. Si sister yako mwenye atapokea pekee, kubali kama na mke wako pia naye ako na hiyo haki.
Shukran, nimepata hoja yako baba. Na hoja yako ameiunga mkono Bwana Isaya Sambo kwenye Facebook yetu. Yeye yuko upande wa Mbeya, Tanzania. Anasema usawa wa wanawake Afrika kupewa fursa kwenye sio siasa pekee, lakini pia tuwakubalie kurithi mali zetu. Tuangazie hili swala la sheria za mirathi, maanake nyinyi ndio watunga sera. Tunasikia kwamba sheria inapitishwa, lakini shida ni utekelezaji wake.
Mimi nafikiri kama walivyosema wengine, sheria ndio itasaidia katika kutatua swala hili, lakini kuna shida. Ukiangalia katika nchi zetu za Jumuiya ya Afrika Mashariki, hizi sheria za mirathi zinaendana na swala la ardhi, na swala la ardhi vile linavyozungumziwa katika nchi moja ni tofauti na nchi nyingine. Kwa hivyo kunakuwa na tatizo kwamba tutawezaje kuandaa Ama kuleta sheria ambayo ni ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo inahusiana na mirathi, kwa sababu lazima tulete uwiano ama harmonization katika sheria zetu. Kwa hiyo hilo ni tatizo kwamba katika mirathi mara nyingi inaendana na swala la ardhi, na swala la ardhi ni swala tete katika nchi zetu. Kwa hiyo nadhani itafikia wakati tutafikia hatua hiyo, ila kwa sasa hivi kuna hiyo shida kwamba lazima tufanye uwiano kati ya sheria za nchi moja na nyingine kuhusu swala la mirathi.
Asante.
Haya mambo ni mambo ya mila ambayo watu wanakuwa wameshikana nayo. Kwa mfano kakaangu pale kaongea kwa hasira, mimi siwezi kukubali dadangu anakuja katoka kwa bwanake anakuja kwenye shamba yetu. Huyo ameathiriwa, ana majeraha ya mila za nyumbani kwao. Unanielewa? Na katika kuongelea hiyo, kwa sababu kakuzwa vile, huyu hawezi hata kumheshimu bosi wake mwanamke na atafukuzwa kwa sababu ya dharau, hata akiwa anaweza vizuri, kwa sababu mila zinawafanya watu wanakuwa na kiburi fulani. Actually nasema ni majeraha, inakuwa ni ugonjwa. Yaani unaona vile alivyokuwa anaongea utafikiri anataka kupigana hivi, manake akifikiria dada yake aje akatoka kwa bwanake. Ni ndugu yako huyo, umezaliwa nao baba mmoja mama mmoja tumbo moja, mali hiyo ni ya kwenu. Hebu Mungu leo akupe watoto wa kike peke yake, na wewe ndo una mke wako, tuone utafanyaje.
Kuna huyu msikilizaji kutoka Tanzania ametuma swali lake kupitia Facebook na anasema kwamba hapa nchini kwetu Tanzania uchaguzi ndio umemalizika hivi karibuni, lakini utakuta kwamba wanawake, kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa anagombea urais, ni kwamba wanawake hawakutaka kumpa nafasi, ni kwamba sisi wanawake hatujiamini kwamba tunaweza, ndio maana hata jamii inatukandamiza. Ni kweli au si kweli? Labda tu kwa kuninyosheeni mikono, ni wangapi wanaamini kwamba wanaweza ongozwa na mwanamke na wakubali kabisa, mimi huyu ni mheshimiwa rais na nakubaliana naye kabisa, huyu ndiye ametosha kuongoza taifa langu, kwamba anaweza mpigia kura hata kama hayuko katika chama ambacho kina ushawishi mkubwa? Naomba mninyosheeni mkono. Labda tu nikuje kwako bibi. Kwa nini? Manake umeshuhudia uchaguzi miaka mingi ukifanyika katika nchi zetu za Afrika Mashariki.
Nimeona uchaguzi miaka mingi,
Kwa nini wanawake tunashindwa kuchagua wenzetu?
kuna sababu. Tukiangalia kama hapa kwetu Kenya kwa sasa kuna mwamko, kuna katiba, wanawake wameteuliwa, hatujafikisha ile thuluthi, lakini tulishukuru tukasema hawa kidogo wataleta msisimuko tupate zaidi, na tukafurahi sana, tukawaona, tukaona chama chao cha wanawake wa bunge. Kufikia pale aliposema huu bibi, ni kweli mwanamke akikuzwa haoni nyuma alikotoka. Wamesahau wenzao wanaume, kila siku tuko nao mashinani kwenye miradi ya wanawake, ya vijana, mpaka watoto wanawajua mashule kwenye miradi. Tuko na hawa wajumbe wetu na viongozi wanaume kwa raha na shida, lakini hawa mabibi walio bunge na walio seneta, seneta wako 20, wabunge 68, hatuwasikii bunge, hatuwasikii mashinani. Leo kipengee kikipigwa siku ya kura, kila mtu atatutafuta sisi wanawake mashinani, maanake tuna ushawishi. Wao watakuja kwetu, tutawapigiaje debe na hawako na sisi?
Asanti bibi. Hebu nisikie hoja yako Wanjeri Nderu.
Waambie hawa wanawake waamke, wazinduke kama wanataka kuchaguliwa.
Asanti. Asanti Wanjeri, kwa nini hatuwapigii wanawake kura akawa kiongozi? Manake si tunao ambao wanajiweza. Mpe kipaza sauti Wanjeri, ndio huyu mbele yangu kabisa huyu.
Shida yetu ni wanawake tu wenyewe, hata wanawake viongozi ndio wanachangia kukosa uendelezi wa swala la usawa. Ukiangalia kama wanawake tunao bunge saa hizi, swala la kama ile tulikuwa na bill ya two-third gender rule, hawashikani pamoja kuongea masuala ya wanawake, kwa sababu viti vyenye wamepatiwa ama wako nayo wamepewa kama reward scheme. Naenda nachukua rafiki yangu ama nachukua mwenye alinisaidia kucampaign kama mwanamume, nampatia hicho kiti, hakufika pale kwa merit.
Asante.
So hiyo ndo shida moja tuko nayo.
Na tuliweza kuwaalika baadhi ya wabunge wanawake kutoka Kenya, lakini hawakuweza kuhudhuria, pengine waliogopa maswali yenu magumu. Jinsi anavyosema hamwakilishi maslahi ya wanawake, hamrudi mashinani. Bibi hapa kasema wanaume viongozi ndio walioko mashinani katika maendeleo ya wanawake, vikundi vya vijana. Wanasema kwamba wanawake wako tu mjini.
Dada yangu hapa ameongea kuhusu swala kwamba mwanamke akiwezeshwa hakumbuki wale watu aliowaacha kule vijijini wana shida gani. Tunakwenda labda tunapitisha sheria ambazo hatujui kwamba zinawafurahisha ama haziwafurahishi. Kwa hiyo nadhani ni swala la, kwa Kiingereza naosema accountability, hili uwajibikaji.
Uwajibikaji, uwajibikaji.
Nadhani ni swala lazima sasa hivi tuanze kulifikiria. Kweli tumewezeshwa, lakini wewe ukipewa kazi kubwa, ukawezeshwa kwa waziri, hivi kweli unamfikiria mwenzako? Jibu ni hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu gani ninasema hivyo? Wengi wanakwenda kule, wanakwenda na ajenda za wanaume na wanawake wote pamoja, wanajisahau. Kwa hiyo lazima kama alivyosema kuwepo na jopo, wanawake wapate nafasi ya wao wenyewe ya kufikiria kwamba tumefikia wapi, tunakwenda wapi. Na kesho mimi ambaye nimepata kazi nzuri, nimewezeshwa, ninafanya nini kuhakikisha yule mama ambaye yuko kijijini kule anafaidika vipi na mimi kuwa katika hali kama hii? Hiyo ni lazima sana tufanye hivyo.
Asante mheshimiwa.
Kwa mfano Tanzania hivi ninavyoongea sasa hivi, makamu wa rais ni mwanamke. Wanawake ni waaminifu jamani, kwa sababu mwanamke anaona nikiharibu huku nina watoto, nina mama yangu, na hata akienda mbali wanawake ndo wanakumbuka kurudi majumbani kwao, lakini wanaume akishashikwa na vimada kule nje hamkumbuki hata mama yake mzazi, hata ndugu zake hawakumbuki.
Manake naona muda unatupa kisogo.
Kwa hiyo ninachosema wanawake wa Kiafrika, naomba nimalizie, wanawake wa Kiafrika na wanaume wa Kiafrika, kwa sababu mila ndo zimetujeruhi minds zetu. Viongozi hawa tunaomba wanapokuja mashinani, wanapokuja kwenye kampeni, tuingie nao mikataba ili tuwabane.
Asante.
Na msisahau kuandika wosia. Wosia ndo dawa ya matatizo yote. Unaandika wosia, hata wakisema huyo kaka akisema dadangu asije, mamake na babake wakiondoka wosia, dada yako atapewa ardhi, kwa sababu wosia ndio mwisho wa matatizo.
Asante sana.
Asante.
Naona kwamba muda umetuishia na kauli hii ya Betty Masanja tunaweza kuiendeleza katika mtandao wetu wa Facebook ya BBC Swahili. Nataka kuwashukuru wanajopo wetu Hafsa Mossi, Betty Masanja, Balozi James Kimonyo na Mercy Kitomari. Tuwashukuru wanajopo wetu. Kutoka kwangu Ng'endo Angela, kwaherini.